Kushinda vitu vingine vyote ni pesa. Nilisikia wimbo mmoja ya Kibukusu waliimba, wakasema alimusindu mutikie, yaani mwenye ako na pesa ndio anashangiliwa. Na binadamu wanafikiri wakati mwingi ukipata pesa umepata mambo yote. Je, unajua pesa inaweza kununua kitanda lakini haiwezi kununua usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote isipokuwa mbinguni. Pesa si chenye tunahitaji sana. Pesa tunatumia, lakini pesa si chenye tunahitaji sana. Wakati mwingi unatafuta pesa, wanasema ya kwamba kama una pesa haukuli nyama, haukuli samaki. Na wakati mwingine baada ya kupata pesa, daktari anakuambia sasa hauruhusiwi kula nyama, hauruhusiwi kula samaki, hauruhusiwi kula sukari, kwa sababu pesa sio chenye tunahitaji kushinda mambo mengine. Tunahitaji kwa kiasi, lakini it's not the basic need of a human being. Wengine wakaniambia, padri, kitu ambacho tunahitaji kushinda vitu vingine vyote ni cheo. Unaweza pata cheo na ishindwe kukupa amani. Nilikuwa naambia Mkristo mmoja hapa amenisalamia na kuniambia maneno ya Kapenguria, nikamwambia tunaombea. Siku moja, siku ambayo niliripoti kwa hiyo parokia, najua nyinyi hapa ni watu wa ngwana. Niliona provost akikaribishwa. Provost alikuwa installed as a provost, mpaka nikaona yangu ilionekana. Lakini wacha nikwambie, ingawa nilikuwa na cheo, lakini siku hiyo nilipata changamoto. Nilipofika mbele ya kanisa, nikakaa chini, lay mmoja akachukua kiti